Usiku wa kuamkia Mei 29, 2022 ziliripotiwa taarifa za mwanaume ambaye jina lake lilikuwa halijafahamika na alipewa jina la Teleza kutokana na tuhuma mbalimbali za kudaiwa kuingia kwenye baadhi ya nyumba na kuwabaka akina mama katika mtaa wa Muriet katika mkoa wa Arusha. Sasa baada ya wananchi wenye hasira kali kumuua mtu huyo wakidhani kwamba amekuwa akihusika na tuhuma hizo, tumempata ndugu wa karibu wa marehemu ambaye anafahamika kwa jina la Ramadhan Mohamed, ambapo amesema mtu aliyeuawa sio Teleza bali anafahamika kwa jina la Ilmu Rashid ambaye ni ndugu yao na amekuwa akijihusisha na shughuli za utalii. Sasa tumsikilize ndugu akieleza kuhusiana na jinsi ambavyo anamfahamu ndugu yao.
Huyu bwana anaitwa Bwana Ilmi Rashid, ni dereva wa tours, anafanya kazi yake vizuri, hana shughuli yoyote, anakaa kwa Mrisho Gambo, jirani na Mrisho Gambo kabisa, opposite pale. Kwa hiyo si Teleza, ni mtu ana familia. Inaonekana kwamba kwa sababu huku kwa Morombo eneo Murieti kuna tatizo ambalo limetokeza, kuna Teleza, habari ambazo za Teleza. Kwa hiyo bwana alipokutwa usiku katika kukimbia ndio watu wakasema Teleza Teleza, lakini sio Teleza, ni mtu ana familia yake na ana watoto. Hapana, si kweli. Wala mtu ana familia, kwa hiyo mtu amembakizia tu habari hizo, sio kweli. Ilmi ni kijana ambaye ni dereva wa tours, anafanya tours Moshi, alikuwa anafanya Laitolia tours wakati fulani, na hapa Arusha ameonyesha kampuni nyingi za tours. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana familia zake na mtu ajihusishi kabisa na mambo ya haya unasema na Teleza.
Kuna taarifa kuwa ni mtu ambaye pia anapenda sana mambo ya wanawake. Hili lina ukweli kwa kiasi gani?
Hilo ni kweli kiasi kidogo sana. Mambo ya wanawake, wanaume wengi wanapenda wanawake. Of course kama mwanaume atapenda wanawake, lakini sio kwa maana ya kwamba yeye ni Teleza ndio maana anapenda wanawake wengi, hapana. Tatizo ni moja, unajua watu wanaweza kuzusha tu mtu fulani anafanya kitu fulani, lakini huyu hana historia kabisa ya kuwa na nini tabia kama hiyo. Watu wanazusha tu tabia kwa sababu kwa Morombo kuna Teleza Teleza, basi wakampachika huyu jamaa kama Teleza. Lakini huyu bwana ni mtu anafanya kazi zake, anaitwa Ilmi Ahmed. Ni kijana ambaye ni mnene kidogo, mrefu, mweupe. Ni mtu ana ujio mzuri, hata wanawake wenyewe wanampenda. Tofauti na kwamba Teleza, kwa sababu Teleza ni mtu ambaye anafanya kitu kwa nguvu. Lakini huyu yaani kwa sababu kwanza ana hela, akimtaka binti yote mzuri anampata. Ana hela kwa sababu ni dereva wa tours, hakosi hela kumuonga mwanamke. Kwa hiyo habari ambazo wanasema kwamba yeye anabaka wanawake wakati mtu ana uwezo wa kufanya mapenzi kwa kutumia pesa, inakuwaje? Ilmi ni mtu wa ibada, anafanya ibada zake, anaswali. Kwa hiyo hizo habari za kushirikina si za kweli. Sio za kweli kabisa. Wanamzushia tu kwa sababu jambo lishatokea. Kwa hiyo watu wanamhushia kwamba na imani ya tukio la ushirikina, lakini sio kweli. Ilmi kwanza ni hapa sasa hivi anafanya kazi Moshi. Na wewe Teleza kabla hata hapo alikamatwa Teleza, hakuwa mtu mweupe kama jinsi walivyosema. Kwa hiyo maelezo ya polisi na maelezo ya raia yanatofautiana. Sababu awali Teleza alikamatwa kituo cha Murieti na akahojiwa, baadaye polisi wakachukua hatua yake, lakini huyu bwana katika hilo tukio bado alikuwa yupo. Kwa hiyo unaona kwamba ni tofauti, distance ya huyu na huyu ni tofauti kabisa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huyu ni Ilmi na huyu ni Teleza, hapana. Huyu ni Ilmi kama Ilmi na Teleza kama Teleza, labda yupo, lakini sio, usimhusishe kabisa na huyu bwana. Mimi nataka niwape tahadhari watu wa Murieti kwamba waendelee kuwa wanachukua tahadhari, kwa sababu huyu aliouawa sio Teleza, ila huyu aliouawa ni Ilmi na si ndugu zake tunamfahamu vizuri vilivyo. Mimi najifunza, watu wajifunze kwamba si kila kitu kupapuka. Watu wanachukua hatua za mikononi. Ni vizuri hilo jambo wangelitolea taarifa polisi, polisi wakachukua hatua, kwa sababu polisi wanajua namna gani ya kumwataki mtu, tofauti na si wananchi unachukua tu sheria mkononi, ambazo imepelekea mpaka kijana watu wamekufa. Mara ya mwisho tumekutana naye, tulikuwa naye jana usiku saa 3, amekula chakula hapo nyumbani, na matokeo yake tunapata habari kwamba Ilmi amefariki. Mazingira inawezekana mazingira tu alikuwa nayo, labda kwa sababu ametoka usiku nyumbani, watu wakamzulia kwamba ni yeye, lakini naamini kama sio yeye kabisa. Hilo sina ushahidi nalo kwa sababu sikuwepo, inawezekana likatokea, lakini kwa ujumla tunafahamu mazingira ya kwake Ilmi sio kama anavyotajwa hayo. Sio kama anavyotajwa hayo. Ni mtu muungwana. Kwa hiyo kama inawezekana kama labda ameenda kwa mke wa mtu, inawezekana, lakini sio ambalo inaweza kuliamini moja kwa moja. Ilmi kwa sasa ameshafariki kwa sababu tumekwenda mochwari, tumeiona maiti yake. Kwa mpaka sasa hivi ameshafariki. Kwa hiyo sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kufanya mazishi na vitu vingine viendelee. Kwa kweli sisi kama familia si ya Kiislamu, hata tukisema tunatafuatilia, tufuatilie nini? Tunachotaka tunachukua mwili wetu tukamzike, na Mungu ndiye mwenye kulipa. Sina ziada zaidi ya kumuomba Mungu amfanyie wepesi huko aliko. Ana mke na ana mtoto mmoja mdogo. Ana mke na mtoto mmoja mdogo. Wale alikuwa na mke mwingine Na sasa kawa na mke mwingine. Kwa hiyo ni tabia ambayo inaweza kujitokeza kwa mtu yote. Kama mwanamke anakufanyia ukorofi, unaweza kumwacha. Katibu. Okay, katibu mwenyekiti wa makamu mwenyekiti na huyo wana uhusiano wa kifamily.
Uhusiano wao ukoje na makamu mwenyekiti?
Ni familia ya ndugu, kwa sababu familia ya mke wa Kinana inatoka Singida na familia yao inatoka Singida. Kwa hiyo wana ule ujamaa kwa maana undugu. Sio kwa maana ndugu yani toka nitoke, hapana. Taratibu za mazishi nafikiri kesho tunachukua mwili tuenda kuzika Singida. Ndio.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com tutaendelea kufuatilia ili kupata undani zaidi kuhusiana na taarifa hizi. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.